Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu, nyie ambao ndio mko wakati wote, lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wenyeji wa wilaya ya Rufiji ambao ndio wanufaika, ndio wenyeji wa mradi huu, tunaomba sana ushirikiano kutoka kwa wananchi ambao mko jirani kuhakikisha kwamba hapa palipo na vifaa vingi vya ujenzi viendelee kubaki salama. Hatujapata tatizo la wizi kwamba labda kuna vijana wanakuja wanachukua swichi, wanachukua nyaya, wanachukua saruji, hilo hatujalisikia. Kwa hiyo tuendelee hiyo, tuendelee kuhamasisha, lakini kuimarisha ulinzi. Niwashukuru pia kamati ya ulinzi wa usalama kwa kuendelea kulinda eneo hili na kuhakikisha kwamba usalama upo, vifaa vya ujenzi vinabaki kwa manufaa yetu, ili tuweze kuendelea na shughuli za ujenzi kwa gharama ile ile na kwa vifaa vile vile ambavyo tumevileta, na kazi sasa iweze kuendelea. Sisi tutaendelea kusikiliza kama kuna jambo lolote, lakini tutakuja tena kuja kuona. Tutakuja baada ya budget, tutakuja kuona, tutaleta pia na waheshimiwa wabunge, lakini pia mheshimiwa mkuu wa wilaya jirani, ukipata nafasi, baraza la madiwani waje waone. Hao ndio Watanzania ambao wanaomba mradi huu uendelee. Ukipata fursa kuleta wananchi kuja kuona, wanakuja, mnaomba nafasi hapa, mnazungusha, waone, warudi. Maanake wengine wanaweza kuwa wanawasikiliza wale wasiopenda maendeleo kwa upotoshaji wa jambo hili au ujenzi huu, kwamba ujenzi hauendi, ujenzi hautakamilika, ujenzi hauna maslahi. Waje waone namna ambavyo serikali imedhamiria kujenga mradi huu na ambavyo watafaidika. Kwa hiyo kwa wewe walioko jirani, unayo hiyo fursa pia ya kuleta angalau wachache kuja kuona mwenendo huu, wawe wa mabalozi wa Watanzania wengine.